Katika pitapita zangu za hapa na pale, leo hii nimeamua nikuletee simulizi inayomhusu mnyama aitwaye duma. Duma ni mnyama ambaye yupo katika jamii ya paka. Chakula chake ni wanyama jamii ya swala. Hupatikana Afrika na kidogo sehemu ya bara la Asia. Duma mara nyingi huwa anakula swala, pundamilia, nyumbu na wanyama wengineo wala majani. Kichwa chake ni kidogo zaidi ukilinganisha na wanyama wengine wa jamii yake kama chui. Duma anatofautiana na chui kwenye sehemu ya mgongo na sehemu ya machoni. Huo ndio utofauti wa duma pamoja na chui. Mgongo wa duma huwa kama una alama ya S katika mgongo wake, tofauti na mgongo wa chui. Macho ya duma yana weusi mkali ukilinganisha na chui, lakini pia chini ya macho ya duma kuna alama ya mstari kama mweusi hivi. Lakini pia manyoya yake yana rangi ya manjano inayoelekea kwenye rangi ya udongo iliyopambwa na madoa meusi. Rangi ya duma inashabihiana na mazingira yake ya mawindo, hutegemea zaidi mbio na kuona ukilinganisha na wanyama wengine wawindaji ambao hutegemea kunusa na kuvizia katika mawindo yao. Duma ndiye mnyama anayeaminika kuwa na mwendo wa kasi zaidi kuliko wanyama wengine watembeao kwa miguu. Hatari hii, yani kwa wanyama wote unaowafahamu wewe ambao wanatembea kwa miguu, bas duma huwazidi kwa mbio. Inakadiriwa kwamba duma hukimbia kilomita 113 kwa saa. Hatari hii. Duma madume hupenda kutembea wakiwa watatu tu. Wanapoamua kuwa na majike, basi ni kipindi cha kuzaliana. Hivyo basi maduma wote huwa na majike. Huyo ni mnyama mwenye kasi zaidi duniani ambaye anafahamika kwa jina la duma, ama wazungu wanasema ni chita.